Bwana, mimi ndio naondoka zangu kazini.
Sawa, usisahau kurudi na zile pesa mwenyewe kuja kuchukua.
Poa, mambo yakiwa freshi nakuja nayo.
We vipi? Mbona hivyo?
Mama, chooni.
Kuna nini?
Nimemwona mtu kanisimamia kwa nyuma. Baada ya kugeuka sijamuona.
Ah, mwanangu, ukubwa wote huo umekuwa mwoga kiasi hicho?
Kweli mama, sio uoga.
Basi mwanangu, akirudi babako jioni nitamwambia.
Kazi mume wangu.
Nzuri, habari za hapa?
Hapa salama.
Vipi mke wangu? Na fundi bomba alifika?
Wala hajaja. Na hata akija hana kazi yoyote ya kuifanya hapa.
Imekuwaje sasa?
Ah, nimechoka naye.
Si wewe ulisema aje hapa?
Kila siku kuongopa ongopa tu. Mara anakuja leo, mara anakuja kesho, wala haji tena. Mwanao jimu leo kalichokonoa chokonoa mpaka linatoa maji. Litatusaidia hivyo hivyo.
Haya basi. Ili mradi maji yanatoka. Hakuna tatizo lolote. Kuna jambo lingine? Maana mimi nataka kwenda zangu kwa mzee Matata kufuatilia ule mpango wetu wa kutaka kukodisha sehemu ya duka.
Ah, hamna jengine. We mwanangu. Jamani, jamani njoni mnisaidie mwanangu huku jamani. Jamani!
Wifi! Wifi! Mama, kwani vipi?
Sijui na mimi namuona ameanguka hapa. Unajisikiaje kwani? Vipi? Eti.
Wifi, kimetokea nini?
Vipi mama? Unajisikiaje? Eti.
Kichwa kinaniuma.
Kwani imekuwaje?
Nilitokea na mtu chooni, akagonga kwenye kuta nikadondoka chini.
Mtu? Mtu gani huyo?
Simjui mama, alikuwa amejifunga shuka jeupe.
Balaa gani hili tena linaloingia kwenye nyumba yetu?
Si nilikwambia mama kama chooni kuna mtu kabisa. Angalia sasa.
Nenda kapumzike mama. Baba akirudi leo nitakuja kumwambia.
Ya yote. Achana kwanza na habari za kitabu. Naomba uniandalie chakula, nasikia njaa sana.
Leo nimetokewa na mtu chooni.
Eh? Mtu wa namna gani?
Kavaa shuka jeupe. Vipi? Uniamini?
Hapana. Ila umenistua sana. Lakini kesho utalifanyia kazi. Usiku kama huu kuelezana mambo ya kutisha kama haya, utakuwa palaliki humu ndani.
Sawa mume wangu. Kichwa kinaniuma. Naomba ukachukue chakula ujihudumie tu kwa leo.
Sawa, shika kitabu chako.
Mume wangu chooni kuna mtu.
Na mtu
Kuna mtu chooni. Kwa hiyo Sara alivyokuwa naoga amemtokea. Hadi ameanguka amezimia.
amezimia. No. Balaa gani tena hili? Sasa hivi hali yake ikoje?
Hajambo, sijui kesho atavyoamka.
Hii ni hatari kubwa sana. Lakini sijali, nitalifanyia kazi hilo. Hodi, hodi, hodi. Hodi wenyewe. Hodi, hodi.
Karibu baba.
Asante mama. Habari za hapa?
Nzuri, shikamoo.
Marhaba. Mzee Matoroka nimemkuta?
Mzee Matoroka alihama siku nyingi sana, inapita hata miezi 6.
No. Amehama. Amehamia wapi?
Hata hatujui alipohamia baba yangu.
Mungu wangu wewe, nimeumbuka. Hivyo hakuna hata mtu anapopajua alipohamia?
Hakuna hata mtu anayepajua. Watu wengi walikuja kumuulizia hapa, lakini hawakufanikiwa. Kwani vipi baba?
Hamna kitu. Asante. Kweli tuonane.
Mume wangu tayari maji ya kuoga.
Okay. Tutakwenda kuoga.
Hivyo.
Kifo mke wangu. Kifo. Chooni kuna shetani. Mle chooni kuna shetani.
Mimi nilivyokuwa nakwambia ulikuwa unadharau, lakini umeona eh?
Nani kakwambia mimi nadharau? Mimi sidharau. Ni hatari. Hatari kubwa. Humu ndani hakulaliki. Hakulaliki hata kidogo. Kafungue mke wangu. Usikie wewe, kafungue.
Aka kafungue mwenyewe, si ndio mwanamume humu ndani?
Mimi siendi. Niliona chooni anatosha.
Yeah! Mungu wangu, Mungu wangu. Yeah! Yeah, tunakufa mama. Yeah, tunakufa jamani. Yeah! Yeah, tunakufa. Yeah! Tume Mungu wangu. Mungu tunakufa jamani.
Nani? Mtu.
Mama! Mama! Mama!
Mama!
Fungua! Mama!
Mama!
Mama! Jimmy!
Jimmy!
We Jimmy!
Jimmy!
Mama! Njoo hapa.
Unajifanya sana
Tunauchungu sana na watoto.
Sasa nasema hivi, siri ya kuwapata watoto hawa ni au unataka niwadhuru?
Ha? Ha? Haya, haya. Alale, alale.
Nimefika mzee. Mzee. Naona leo una mawazo sana.
Mwenzako yuko wapi?
Wala hajafika.
Hajafika? No.
Kwani kuna nini mzee? Nitume mimi, nitafanya tu.
Nitamfuata nyumbani kwake. Na safari yangu muhimu nataka nipeleke. Wewe utabaki hapo ofisini. Mwambie wenzako leo na kesho sitakuwepo ofisini. Nina dharura kidogo nyumbani. Au nenda kwenye gari yangu. Kwenye kiti cha nyuma kuna briefcase yangu. Ndani kuna documents za wale jamaa wale walikuja jana. Lakini wewe wacha. Watakapokuja mwambie nipigie simu.
Oh, haya.
Sasa
Mambo sasa mzee alikuwa anakuulizia sasa hivi.
hamna neno.
Yuko.
Habari ya asubuhi bosi. Shikamoo.
Marhaba.
Vipi bosi? Mbona leo unaonekana upo katika hali yako ya kawaida?
Na matatizo tena makubwa sana. Na wewe ndio mtu wangu wa karibu. Unisaidie.
Sawa. Nieleze mzee.
Nyumbani kwangu kuna shetani, kuna sijui jini tena mbaya sana. Yaani alitokea jana usiku. Anajua Mungu. Sasa ninachohitaji sana ni kupata mganga aliyotimia kwa gharama zozote zile ambaye anaweza kunitatulia matatizo.
Kama hali imefikia hivyo, kweli ni hali mbaya.
Lakini nataka kwanza uniambie, huyu mtu mganga kama huyu yuko kweli kuweza kunitolea matatizo?
Mzee, kule mtaani kwetu kuna kijana mmoja. Watu wengi wanakwenda pale na wanamsifu sana. Kama upo tayari nitakupeleka.
Sasa hii inakuchelewa hata kidogo. Wewe nenda haraka nyumbani kajitayarishe. Mimi na kisafari kidogo. Natoka hapo, nikitoka huko moja kwa moja na kupitia nyumbani tunakwenda. Hilo sio jambo kabisa la kuchelewa.
Hilo halina matatizo, nitakupeleka. Fundi, sisi tumekuja. Tumleta mzee wako hapo na matatizo.
Naona. Naona. Unataka nikuangalizie mimi au utanieleza mwenyewe?
Kwa matatizo nilikuwa nayo fundi, mimi naona bora nikuulize mimi mwenyewe.
Sawa. Haya, eleza.
Bwana fundi, nyumbani kwangu kuna matatizo. Kuna shetani. Kaingia chooni shetani huyo. Anaisumbua sana familia yangu. Sijui katokea wapi.
Ina maana ni kweli huelewi ametokea wapi?
Na sijui fundi. Sasa nitajuaje?
Usijifanye mjinga. Mimi naona kila kitu hapa.
Mbona unashangaza fundi?
Nimekwambia mambo ya ajabu yanatoka nyumbani kwangu. Na kama ningejua mimi ningekuja kufanya nini kwako hapa?
Bwia huu.
Nibuye kwa sababu gani?
Wewe si unasema hujui kinachoendelea? Bwia.
Sijui, leta nibuye.
Fumba macho pole pole sana. Sasa umekumbuka eh?
Sasa nakumbuka.
Haya. Tuhadisie.
Mzee Matoleka, mimi nimekuja na shida tena kubwa sana.
Zungumza tu. Hapa hakuna kinachoshindikana.
Nataka utajiri. Hali niliyo nayo sasa ni ngumu, ngumu sana. Mzee Matoroka, naomba nisaidie.
Hilo tu. Hakuna jingine.
Hakuna mzee. Na nikifanikiwa wewe mwenyewe utafurahi.
Hilo sio tatizo. Inabidi uwe jasiri. Je, utakubali?
Nipo tayari kwa lolote, ili mradi tu unitoke huu masikini. Umenikaba hapa mpaka shingoni.
Kwa vile uliniambia baba yako na mama yako wamefariki, inabidi umtoe mwanao kafara.
Unasema nimtoe mwanangu kafara? Mbona sikuelewi?
Dawa inakwenda kwa sadaka. Inabidi utoe sadaka hiyo ili ufanikiwe.
Amina, nimekubali. Mimi na watoto watano. Nikimtoa mmoja akibaki wanne, hakuna ubaya wote. Nimekubali.
Sawa, ni vizuri sana. Sasa inabidi umchukue mwanao umpeleke mbali sana, mashambani.
Mashambani? Mbona shamba ninalo? Tena liko mbali sana.
Basi mpeleke huko huko, si tutamfuata.
Nitafanya hivyo. Yupo kijana wangu wa kiume madhubuti hivi, nitamtoa yeye. Lakini mzee mwenzangu, una uhakika kweli utafanikiwa?
Utafanikiwa, usiwe na wasiwasi, lakini inabidi ufate masharti. Kwa sasa mpeleke hata leo, lakini baada ya siku 14 uje tufanye kazi.
Nimekuita mwanangu,
Ndiyo baba.
wewe ni mtoto wangu mkubwa na tumeshirikiana mara nyingi katika maamuzi mengi kali ya nyumbani.
Ndiyo.
Sasa mimi nimefikia uamuzi kulima shamba letu lile la kijijini.
Ah, lile.
Ndio. Sasa basi, wewe na mke wako itabidi mwende kulishughulikia hilo shamba. Sawa?
Sawa.
Uamuzi ni mzuri kwa sababu shamba yani kukaa muda mrefu bila kulimwa kwanza ni hasara. Alafu isitoshe ardhi pia unaweza kalinyang'anya. Msitu ukikaa muda mrefu moto unaweza ukachomwa moto watu najua. Kwa hiyo uamuzi uliofikia mimi ni mzuri. Itakuwa lini safari yenyewe?
Tutakwenda kesho asubuhi. Na nikifika huko, jambo la kwanza kuwalipa wale vibarua pesa zao zote. Wasije wakanisumbua kama mara ya kwanza.
Sawa mzee, hamna tatizo.
Shikamoo.
Jambo.
Wewe ni jamaa. Kama mzee.
Bwana vipi?
Safi yake.
Mambo vipi?
Bwana karibu.
Naona mzee unaendelea kuchapa nao.
Tatu upo mshikaji wangu, si unajua?
Au sio?
Habari za hapa?
Nzuri tu za huko.
Salama kabisa.
Salama kabisa. Karibu ndani.
Kazi yote inakwenda vizuri. Asante sana. Itatosha, tutakaa tuzungumza hapa.
Ete, ama bwana bwana.
Naona mzee kama upo.
Poa kabisa.
Mambo mengine vipi?
Bomba kabisa.
Ndio.
Ete begi msaidie. Poleni sana kwa safari.
Poa mwanangu, tumefika fresh.
Haki.
Naona mvua zinazidi kunyesha nyesha nini?
Kazi niwagize.
Kazi inakwenda vizuri tu mzee.
Siku hizi maji hayajai hapa eh?
Maji mzee yanakuja kuja siku moja moja.
Au sio? Angalia mwanangu, si kaondoka.
Acha mwanangu.
Basi itakuwa vizuri twende ukanionyesha shamba maendeleo yake yanakwendaje.
Ete, hakuna tatizo, kutakuwa ni vizuri sana kwa muda wa jioni.
Okay, hebu twendeni.
Twende mzee. Vipi hali za mjini?
Hawa mjini safi kabisa. Mategemeo yangu najua kazi ninayokupa itakwenda vizuri.
Umesikia mzee? Sasa hii hapa kaeneo nimekaacha kutokana na matatizo yale ambayo nilikwambia kuhusu ya wale vijana wale.
Sasa nilikwambia huu mnazi ukate.
Sawa, huu mnazi nataka kukata, lakini kuna nazi ambazo zipo humu nilikuwa nataka niziondoe zote alafu baadaye ni ukate vizuri.
Sawa, sasa kuhusu ile migomba ile. Nataka ipaliliwe vizuri na hapa uweke njia.
Sawa sawa. Ile migomba nimeshaanza kupalilia, nimeanza kwa chini tu kuja juu. Nimeanza kupalilia chini kuja juu.
Vizuri sana.
Unaona mzee una mambo ya maji bwana, si unajua mzee. Haya maji ni ya chemchemi yanatoka huko, tumetengenezea kibomba kile, si umekiona kile? Yanajichuja vizuri. Unajua mambo ya vijijini mzee.
Sawa.
Sawa mzee.
Ukijayo naleta pesa tengenezewe jengewe hapa.
Tujenge kabisa eh?
Afu kifuniko. Unaona?
Sawa, hamna tatizo. Mzee, twenzetu bwana. Poa. Sasa mzee, ndio kama unavyojua sisi tupo watu sita hapa na maisha yetu tunaishi ni magumu. Wewe tangia kipindi kile umeondoka mzee, uliotuachia imeisha yote. Sasa jamaa walikuwa wanaomba kwamba tuweze kupewa japo malipo ya awali kidogo, yani kama 20,000 hivi.
Sawa. Hilo sio tatizo. Na pesa zenu zote nimemwachia kijana wangu. Sasa kama mnataka mpate malipo ya mwanzo mwambieni, lakini najua mtakapomaliza kazi yote pesa zenu zote atakupeni. Sawa?
Sawa sawa, unajua mimi nimefikisha ujumbe kwa sababu wale ndo mimi na mimi ndo wale. Na mimi ndo nipo karibu na wewe bosi, na wao wapo kwa ajili yangu mimi. Kwa hiyo tutakaponipa ujumbe lazima niufikishe kwako. Kwa hiyo kama ni hivyo hakuna tatizo, na mimi nitawaambia kama
Sawa. Sawa. Endezeni kazi. Kwa kweli fundi, haikuwa kazi ndogo. Lakini hata hivyo nimekamilisha kila kitu nilichotaka. Hivi ninavyozungumza, yule kijana wangu yuko huko, nimemwacha shamba.
Safi sana. Sasa mambo ni magumu. Njoo saa 2 usiku tuanze kazi. Lakini itabidi uniletee 150,000. Hiyo ni nje ya mkataba wetu. Ili tununue vifaa vidogo vidogo vya kazi yetu.
Hilo sio tatizo. Pesa kwangu fundi Sio tatizo hata kidogo. Nitakulipa pesa zote kwa muda mfupi.
Kama ni hivyo, sawa. Tutaonana sasa. Sasa unaweza kuingia ndani. Kila kitu nishakutayarishia huko, uvae bega kama mimi.
Mimi nilikuwa naishi mjini, nilikuwa shaoa hivi.
Ni mshikaji wewe. Yaani usisikie mjini, yaani huku kwa mjini maisha ni magumu yani kuliko kijijini. Yaani huku ndo kuoa rahisi. Huku mwanangu kibanda chako tu kidogo dogo unaingiza mama ndani. Mjini wewe kiwanja utapata wapi ujenge? Una maisha wala nini?
Wewe maisha ya mjini ni mepesi wewe.
Wewe muulize jamaa huyo hapo mwenyewe atakwambia.
Afu mimi jamaa kila siku nilikuwa nafikiri ana akili mwanangu. Kumbe hata una akili rafiki yangu. Unafahamu mchezo ni maisha mjini. Huyo sio ni watu wanapendeza na nini, lakini siri kubwa iko ndani ya nyumba.
Mwambie wewe.
Wewe tunapenda kuvaa majinsi na yalotoboka.
Unajua nyinyi mjini kule kuna shule kibao, shule nyingi na fedha zipo.
Ndio.
Chochote kile kinapatikana kule. Sio kama huku.
Mwambie.
Huku kutembea yani bado yani utatembea hapa na kule unakuta mtu mmoja mmoja tu. Sasa mjini wamejaa kibao, unafaa kupishana pishana nao.
Mwambie. Yaani hata kusema nini mimi lazima nioe bwana.
Sawa, tutakuwa mwenyewe umeamua bwana.
Ila mimi naona kwamba rafiki wangu utakuwa umejirudisha chini sana kwa sababu bado yani ingia kingine.
Ndumbwendumbwe utakachokiona huko utawahadisia na wenzio bwana.
Mjini shule.
Lakini wazee, ni tumekaa lakini wenzio naomba tu mniruhusu nikalale.
Ah, saizi bwana.
Hata saa 2 bado. Hauna mwai mama mzee.
Ndio yale tuliyosema.
Ndio maana yake yani.
Ah, bwana nyinyi niacheni tu rafiki yangu nende nikapumzike. Kwa sababu yaani tangia kiza kiingia hapa nimekaa tu naongea na nyinyi nifanyeje?
Haya bwana.
Najisikia mwili sio fresh.
Haya mzee. Hamna tatizo bwana.
Poa.
Kesho mzee.
Haya.
Kesho. Poa.
Poa ina noma.
Unaona mwanangu? Yale yale. Na mke wake jamaa yule. Yaani atulii bwana.
Lete.
Yaani kwa hadithi, yaani hizo story zake tu mkewe yani. Kikaa naye yani maongezi yake
Yaani time yoyote.
Chochote. Nakupa hii. Hiyo ilizi niliyokupa haitakiwi ingie maji hata kidogo. Ikiingia maji tu umeharibu kila kitu na utapatwa na balaa kubwa. Na inatakiwa kokote uendako hiyo kwenye mfuko wa suruali upande wa kulia, sawa?
Sawa fundi, nitajitahidi na nitahakikisha ilizi hii haigusi maji hata kidogo.
Sawa. Sasa wewe badilisha nguo uende nyumbani kwako. Mimi huyu mwanao nitamsafirisha na atakuwa anakaa chooni kwako maisha yake yote, lakini hiyo ilizi ukitia maji mwanao atakuwa na nguvu za ajabu na anaweza kuwazuru wote. Umenielewa?
Nimekuelewa fundi.
Haya, kabadilisha nguo kule chumbani. Ngala matamata ngala, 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 ngala matamata ngala.
Jana hakurudi?
Hajarudi.
Basi inawezekana akawa kapata matatizo.
Jamani, leo ukapata matatizo gani?
Jana tulikuwa naye. Kaga kwamba hajisikii vizuri, kwa hiyo kaenda nyumbani kupumzika.
Bwana, jana kwetu tulikuwa naye, umeona? Shemeji. Huyu jamaa jana sisi tulikuwa naye hapa na ametuaga, ameondoka. Sisi sijui katikati amekutana na nini. Jamani, hebu malizeni hapo, mimi nakuja. Twende
Bwana poa basi.
Ile cheka katikati mimi nina wasiwasi nalo tu. Twende kwa mjumbe shemeji, twende kwa mjumbe.
Hapo.
Lazima tusimamie. Usiwe na wasiwasi shemeji. Usiwe na wasiwasi kabisa. Kwa hiyo mzee, si jana tulikuwa naye mpaka saa 2. Akawa analalamika kwamba hajisikii vizuri, akatuaga. Sisi tukamkubalia kwamba aende akapumzike kwa sababu alikuwa hajisikii vizuri. Sasa sijui hapo mbele kilimkuta kitu gani kwa hiyo.
Labda pengine amekutana na mnyama mkali, au kwa vile hatuwezi kuelewa yule ni mtu mzima, pengine amekutana na mambo mengine yoyote. Lakini hata hivyo, kwa kuwa mmeshalifikisha hapa, na sisi tutalishughulikia kama tulivyoongozwa na nyinyi.
Ndiyo shemeji. Sijui. Jamani, usilie. Sawa mzee, sababu mimi nimefikiria kwamba ni busara kufikisha taarifa katika kwa nyinyi viongozi wetu, kwa sababu hili ni swala kubwa, sisi hatufahamu amekwenda wapi na amepata matatizo gani. Kwa hiyo tumeshindwa kukaa tu kimya bila kufikisha hapa taarifa.
Sawa. Unajua mama, usilie. Ukilia unakuwa kama umempoteza yule mtu au kitu gani. Yule inawezekana akawa amechukuliwa na wenzake au amekwenda kutembea, lakini yupo. Usilie, bora umetufikishia hapa, sisi tutalishughulikia hilo.
We nini eh? Kwani vipi, mbona unatupa wasiwasi wewe? Tunakuuliza husemi, kwani una nini? Hem, tueleze, mbona hivyo wewe? Mbona unatutisha?
Mama, mume wangu amepotea.
Amepotea?
Amepotea mwanangu.
Sasa mnalia nini? Mtu kishapotea ndio atarudi, mnadhani atamkilia? Amepotea, shukrani Mungu.
Babu, usiseme hivyo. Hii ni jambo la kusikitisha na kutia uchungu sana. Wache walio wapunguze machungu yao.
Hakuna. Huo ni uchuro tu. Amepotea namna hiyo. Je, angekufa? Humu ndani kweli kungelalika?
Hivi wewe mume wako ni mtu wa aina gani? Mwanao mwenyewe unazungumza namna hiyo. Unasema amepotea, una uhakika kama amepotea au amekufa? Yeye unasema amepotea ndio hivyo ndani ya mlaliki. Umeona usingizi bora sana eh?
Jamani, mimi naona tusilaumiane. Mimi naona bwana tukae tutulie. Tujue nini cha kufanya.
Mimi najua mwanangu ameshakufa tu. Iliyobaki hapa ni kushukuru Mungu.
Kwani mmeambiwa amekufa? Mbona mnapenda kuchura nyie? Mimi najua mwanao hajafa. Mwanao ametoroka shamba. Siku nyingi yeye alikuwa hapendi kukaa shamba kule. Msipende kuchura namna hiyo. Wewe mama, nisikilize mimi. Wewe nenda nyumbani kwa wazazi wako. Atakaporudi mume wako, sisi tutakujulisha. Achanene naye kabisa na upumbavu wake.
Mungu mwenyewe anajua. Na kama kuna mkono wa mtu Mungu atanilipia.
Kesho itabidi uende shamba. Ukaweze wale vijana wale kwamba basi kulima. Kwanza pesa zao zote nishawalipa. Mtalima miaka ijayo. Sawa?
Sawa baba.
Mke wangu leo utachelewa. Kwa sababu nina kazi muhimu sana. Kwa hivyo sio na ajabu nikirudi jioni jioni.
Sawa, naelewa kazi ni uhai. Lakini mume wangu usirudi usiku.
Sawa.
Hiki nini? Huyu mtu ana hatari.
Kaa uendelee kufua.
Mume wangu vipi?
Wewe mjini?
Unasemaje?
Hii ndio tabia gani?
Mbona sikuelewi?
Aliyekuambia kuifua suruali nani?
Unanishangaza. Ina maana mimi humu ndani suruali yako nikifua ni ajabu leo?
Mwanamke unanitafuta nini mimi? Wewe kuona mzigo wangu ndani ya suruali?
Mzigo?
Ndio.
Mimi sikukuta chochote kwenye suruali yako zaidi ya hilo ilizi lako hilo. Sikuona furushi wala vunge.
Huo ndio mzigo wenyewe. Kwanza hebu nieleze. Ililoa ama haikuloa?
Mimi nimestukia imesharoa.
Aya! Sasa iko wapi?
Mimi nilivyoiona imeroa, nimeamua kuitupa kwenye pipa la takataka, niliona haina faida tena.
Mpumbavu. Hebu nenda kaeleze sasa.
Gari la matakataka lishapita kipindi kirefu, wameshachukua.
Mungu wangu wewe. Shambuka.
Unasema nini? Umeumbuka?
Huyo ni mwanao na lazima atakuzuru. Fanya mchezo.
Nisaidie fundi. Tafadhali nisaidie fundi. Ndio maana niko hapa. Nimekuja kwako nataka msaada wako. Tafadhali nisaidie.
Hapa hakuna jinsi. Hakuna jinsi kabisa. Huyu mtu hawezekani. Ana nguvu sana. Ana nguvu sana. Huyu mtu ana roho mbili. Huyo mganga wa mwanzo aliyefanya kazi hii ameshamaliza hivi karibuni, na sasa umebaki wewe. Kwa mimi hapa haiwezekani kukusaidia.
Mungu wangu wewe. Matatizo yote haya fundi, shauri tamaa ya kutaka utajiri. Sasa nitafanyaje fundi? Tafadhali fundi, naomba nisaidie.
Sikiza, mimi nitakushauri tu kitu cha kufanya. Ni ushauri tu, sio madawa. Si zaidi ya hicho katika kupunguza hasira za huyo mwanao. Kitu cha kufanya, rudi nyumbani kwako ukaeleze ukweli mbele ya mkeo na mbele ya wanao. Eleza ukweli wote wa ulioyafanya, sababu na nia ya kufanya kitu hicho. Usifiche hata kitu kimoja. Hiyo kidogo kidogo inaweza ikasaidia kupunguza hasira za huyo mwanao.
Hiyo itakuwa ngumu. Hiyo itakuwa ngumu sana. Fundi, hiyo siwezi.
Kama huwezi basi. Kama huwezi basi. Lakini hatari iliyopo mbele yako ni kubwa mno, tofauti na unavyofikiria. Hatari ni kubwa mno.
Siwezi fundi. Huo ni mtihani mkubwa fundi. Hebu fikiria. Mke wangu, watoto wangu, niwaite afu niwaeleze ukweli wa jambo hili. Unadhani watanifikiriaje mimi?
Hivi ninavyoongea na wewe, ni vizuri saizi ukaenda nyumbani, ukarudi nyumbani. Ukichelewa kidogo, hata wale watoto wako anaweza akawazuru.
Wewe nani?
Habari za hapa?
Za hapa mbaya. Toka uondoke wewe ile asubuhi. Milango yote wauani na barazani hata kufunguka haifunguki. Na shangaa ulivyogonga hodi kuja kufungua mlango unafunguka.
Mke wangu hali mbaya. Tena hali mbaya sana. Mke wangu na wanangu, naomba sana mnisamehe. Yule mtu sio shetani, ni mwanangu Shukuru.
Unasemaje?
Ndio hivyo ilivyo. Na mimi ndio
Mbona nagonga, mbona nagonga mlango mtaki kufungulia?
Ni majeuri, si ndio?
Mwanangu Shukuru. Shukuru wewe. Wewe Shukuru. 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 Nisamehe mwanangu. Mimi baba yako nilifanya hivyo kwa sababu ya tamaa ya mali. Sikuridhika na nilichopewa na Mungu. Nikaamua kufanya hivyo ili niwe tajiri. Nisamehe, nisamehe mwanangu Riziki. Shukuru. Shukuru mwanangu. Shukuru. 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 Shukuru.
Wewe mzee, mtoa.
Unaniua.
Wala usishtuke.
Ha! Kaka!
Ndio mimi mdogo wangu. Nimeshateketea. Marehemu baba ndiyo aliyotaka niishi maisha kama haya.
Kaka, usiseme hivyo. Naomba turudi nyumbani tukaongee vizuri.
Siwezi Jimmy. Sasa hivi mimi sio binadamu tena. Nina roho hizi mbili, ya kwangu na ya kijini. Siwezi kuishi na nyinyi. Ninachokuomba, ishi vizuri na mama na wadogo zangu waliobakia. Usiwe na tamaa. Ishi vizuri na binadamu yote unayemuona. Sipendi kuona unamfanyia mtu ubaya kama aliyonifanyia mimi baba yangu. Hivi unavyoniona mdogo wangu, natembea mahali popote bila binadamu yote kuniona. Naishi maisha ya taabu. Kwa kwangu ni chooni. Zingatia nayokwambia. Kuanzia leo kaeni vizuri kwa amani. Wasalimie nyumbani na waambie sitawazuru tena, kwa sababu aliyenizuru mimi hayupo tena duniani.